Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa St. Anthony Cathedral Tanga Media, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Ni wiki ya tatu ya Kwaresima mwaka C wa Kanisa. Leo tunasherehekea kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana. Ninaamini angalau kila mmoja wetu ashaipewa habari njema, na tunapopewa habari njema tunaipokea kwa furaha. Tunapopewa habari ambayo ni mbaya tunaipokea kwa moyo wa manung'uniko. Kwa mfano, kungekuwepo na mtu ambaye alikuwa anamtafuta mtoto kwa muda mrefu na ampati. Siku akija kubeba ujauzito atafurahi sana, kwa sababu ile itakuwa ni habari njema, na hasa kama kuna mwanaume ambaye alikuwa amemuoa yule mwanamke, atakapopata habari kwamba mke wake amepata mimba ataweza kufurahi sana, maana ni habari njema. Mara nyingi tunapenda tupokee habari njema na sio habari mbaya. Bikira Maria alipokea habari njema, lakini kwake haikuwa rahisi. Kuna wimbo tunaimba, ndipo niliposema, tazama nimekuja Bwana, nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Malaika Gabrieli alimtokea Bikira Maria akamwambia, utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bikira Maria hakuweza kuamini na akaona jambo lile ni ngumu sana kwake kulipokea, ila akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Ni nyakati nyingi ambazo tunapitia katika magumu, tunapitia misukosuko ya maisha, hivyo tunatakiwa tujiachie kwa Mwenyezi Mungu. We surrender all our difficulties to Him. Tumwachie yeye Mwenyezi Mungu naye atatenda. Tuseme kwamba mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyonena. Hivyo tujitahidi pia kuwapelekea watu wengine habari njema. Tuwe kioo cha kutenda wema kwa wenzetu, tuwe wenzetu wa kuwashawishi kutenda mema. Tuwe kioo na chanzo cha watu kufurahia tunapokuwa tunaishi nao. Hivyo siku hii ya leo tuweze kupeleka habari njema kwa ulimwengu mzima na hasa kwa wale ambao tunakutana nao. Tumsifu Yesu Kristo.